Leo kwenye The Chanzo Morning Briefing tumekuandalia yafuatayo. Wafanyakazi wa zamani wa kampuni ya New Habari Limited inayomilikiwa na Rostam Aziz wadai mafao yao. Wizara ya Maliasili yazindua mpango wa kumuenzi Mwalimu Nyerere. Malalamiko ya zaidi ya 7,000 ya wananchi yamfikia Rais Mwinyi kupitia application ya Sema na Rais. Mchakato wa kumpata mrithi wa Tulia Ackson waanza. The Chanzo imekuletea mkusanyiko wa habari kubwa zilizojiri Februari 3, 2022 na mimi ni Rauset Swedi. Takriban wafanyakazi 200 wa zamani wa kampuni ya habari ya New Habari Limited inayomilikiwa na mfanyabiashara Rostam Aziz wamejitokeza hadharani na kumshutumu bilionea huyo kushikilia jumla ya shilingi bilioni 3.4 baada ya kushindwa kupeleka fedha hizo kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii kwa kipindi cha miaka 10. Wakiongea na waandishi wa habari jana Alhamisi Februari 3, 2022, wafanyakazi hao ambao waliachishwa kazi mnamo Mei 31, 2019 pia wamemlalamikia Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ambaye alikuwa afisa mtendaji mkuu wa kampuni hiyo wakati wafanyakazi hao kutoka idara mbalimbali na maeneo mbalimbali ya nchi walikuwa akitumikia kampuni hiyo inayozalisha magazeti ya Mtanzania, The African, Rai, Dimba na Bingwa. Wafanyakazi hao wamesema wanampa mmiliki wa kampuni hiyo siku 11 kuanzia Februari 3, 2022 awe amepeleka fedha zao na mafao kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, na asipotekeleza hilo watafanya maandamano ya amani yasiyokuwa na ukomo nyumbani kwake pamoja na ofisini kwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe na kwenye ofisi za mifuko ya hifadhi ya jamii ya NSSF na PSSSF, hata kama hatua hiyo itagharimu maisha yao. The Chanzo ilifanya jitihada za kumtafuta Rostam Aziz na Hussein Bashe, lakini jitihada hizo hazikuweza kuzaa matunda. Katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 100 ya tangu kuzaliwa kwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Aprili 23, 2022, Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro amezindua mpango wa kuenzi urithi na utamaduni unaotokana na urithi wa hayati Mwalimu Julius Nyerere.
Tunazindua mpango wa kumtambua, kumuenzi, kuendeleza na kutangaza historia na mazuri ambayo hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyafanya, ambayo yanatambulika kitaifa na kimataifa.
Dr. Ndumbaro amesema kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii yenye dhamana ya kuhifadhi historia na mali kale pamoja na kutangaza utalii, imeandaa mpango huo mahususi wa kitaifa wa miaka 10 wa kuenzi na kutangaza urithi wa hayati Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kutambua mchango wa kiongozi huyo. Mfumo wa kidigitali wa Sema na Rais uliozinduliwa na Rais Mwinyi kama hoja ya kutimiza ahadi zake za kampeni kwa wananchi huko visiwani Zanzibar umewezesha kumfikishia Rais Mwinyi malalamiko zaidi ya 7,000 kutoka kwa wananchi. Mfumo huo wa Sema na Rais unamwezesha Rais Mwinyi kuziona kero zote zinazotumwa na wananchi, ambapo ili kuhakikisha mfumo huo unawafikia watu wengi, unapatikana kwa njia ya kupiga simu, kutuma meseji na application. Mchakato wa kumpata mrithi wa aliyekuwa naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson ambaye sasa ni spika wa bunge umeanza baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutangaza tarehe 11 Februari 2022 kuwa ndiyo siku ambayo wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watamchagua mtu kujaza nafasi ya naibu spika iliyopo wazi kwa sasa. Taarifa hiyo imetolewa na Ofisi ya Mawasiliano na Mahusiano ya Kimataifa ya Bunge. Imesema vyama vya siasa vyenye nia ya kushiriki katika uchaguzi huo wa naibu spika vitatakiwa kuwasilisha majina ya wagombea wao Februari 10, 2022. Taarifa hiyo imesema kila chama chenye uwakilishi bungeni kinayo haki ya kushiriki katika uchaguzi huo kwa mujibu wa ibara ya 85 kifungu cha kwanza katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni The Chanzo Morning Briefing na mimi ni Rauset Swedi.